Waambie watazamaji wetu we unaitwa nani? Tunazungumzia habari ya neno dhuluma, mtu anayemdhulumu mtu mwingine, yaani anachukua haki ya mtu mwingine ambaye hajaifanyia kazi. Sijui unataka kuambia nini watazamaji wetu? Karibu.
Asante dada Mpoki.
Ndiyo,
Kwa jina naitwa Pamela Bishota, natokea Mbezi.
ndiyo. Mm.
Ya, kwa binafsi kwa kweli dhuluma ni dhuluma au dhuluma?
Dhuluma, dhuluma.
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 Dhuluma sio nzuri.
Ndiyo.
Binafsi kwa kweli sipendi dhuluma.
Mm.
Inaleta chuki kwenye mioyo ya watu.
Sawa sawa.
Inaleta uchungu kwenye mioyo ya watu.
Mm.
Yaani inaleta mtu anajisikia vibaya mno.
Sawa sawa.
Inaleta machukizo fulani ambayo hayasemeki.
Mm, mm.
Kwa hiyo si vyema mtu kumdhulumu mwingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sababu mtu akijawa chuki anaweza kufanya kitu chochote.
Eh.
Akijawa hasira kwa sababu ya kudhulumiwa anaweza kufanya kitu chochote kibaya ambacho hakina uzuri wowote.
Ndiyo.
Matokeo yake kabisa ni ubaya juu ya ubaya.
Mm.
Kwa hiyo dhuluma kwa kweli si nzuri.
Mm. Sawa sawa.
Mimi nazungumzia dhuluma ni mbaya kama hivyo walivyosema.
Labda tujitambulishe jina la.
Kwa jina naitwa Angel Mohamed.
Aha.
Dhuluma ni mbaya kama walivyosema wenzangu walivyotangulia, inasababisha chuki, inasababisha hata mauaji.
Mm. Mm.
Kama unavyosema hivyo, mtu amekuta labda mali imeachwa, labda ameona labda watoto labda wako vipi, alafu anadhulumu ile mali. Mimi naweza nikatolea mfano, kuna bibi mmoja na babu mmoja walikuwa naye, eneo lao ni kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni wazee kabisa, wameshazeeka.
Ndiyo.
Sasa yule kuna watoto wao watoto walikuwa
Hawakuwa na watoto? Ni wakubwa.
wamekufa, nadhani hawakufanyikiwa kuzaa watoto wengi, ila walikuwa na mjukuu mmoja.
Ah. Eh. Ndiyo, ndiyo.
Huyo mjukuu alikuwa na tamaa, japokuwa na mali zake nini, lakini alikuwa na tamaa, akawa anatamani ile mali ya wale wazee.
Mm, mm. Akawa na tamani zao wale wa
Na yule bibi sasa, yule mume wake akawa amefariki, akabaki yule mwanamke peke yake, lakini bibi ambao tayari ni mzee sana.
Akabaki bibi peke. Mm, mm.
Sasa yule mjukuu alichofanya, akaja akapiga eneo lile fence lote, yule bibi akamweka nje.
Mm. He.
Yaani hapo ina maana anataka kudhulumu sasa. Si anamwona yule kashazeeka, anasema huyu bado siku chache tu atakufa huyu, bado siku chache atakufa tu.
Mm. Atakufa eh.
Akapiga fence lile eneo, ujenzi ukawa unaendelea, yule bibi kaachwa pale pembeni.
Mm.
Yule bibi hakuwahi kuongea chochote, hakuwahi kumuuliza mjukuu wangu hapo unafanya nini.
Mm. Ndiyo.
Kanyamaza kimya, yeye kama vile hata haoni.
Mm, mm.
Imejengwa jumba apartment, kamimina apartment za nguvu.
Mm.
Kamaliza. Yule bibi kanyamaza, hakuwahi kusema chochote, hajawahi kushtaki, hajawahi kusema.
Akawa anamwangalia tu.
Ni anamwangalia tu na ni mzee sana.
Mm, mm.
Sasa imeenda kaeka wapangaji kwenye ile nyumba.
Mm. Mm, zile nyumba za eh.
Ehe. Yule bibi kanyamaza kimya kama vile hajulikani, yani kamchukulia kama tu ni mtu baki, yani saa yote akishakufa huku kamtenga, yani ile.
Mm, mm.
Ehe.
Mm.
Basi sasa yule bibi kanyamaza, hakusema chochote, hakushtaki, hakufanya chochote. Na yule ni mjukuu wake. Sasa uchungu, yule bibi anapata uchungu, ni mjukuu wangu, anaumia, lakini hakuwahi kusema chochote, yani hakunyanyua kinywa chake kusema kitu chochote.
Eh. Mm. Mm, mm.
Ile nyumba hajawahi kuishi mpangaji.
Ah.
Mpaka hivi ninavyoongea ile nyumba hajawahi kuishi mpangaji. Sijui yule bibi alifanya nini, sijui ni mkono tu wa Mungu peke yake, sielewi ni kwa sababu gani, lakini ile nyumba yule mtoto hajawahi kufaidi kitu chochote, kwa sababu mpaka hivi ninavyoongea hakuna mtu anayeweza kuishi katika hiyo nyumba.
Mm. Mm, mm.
Na yule bibi alishakufa, lakini sasa sijui yule bibi ni kwamba alipata uchungu sana au ni kitu gani.
Ndo laana hiyo sasa. Ah. Aliumia kwamba unanidhulumu kwa sababu mimi sipo.
Ehe, lakini mpaka hivi ninavyoongea lile eneo mpaka leo lipo, nyumba zile apartment zipo, hakuna mtu anayeweza kuishi mle.
Mm, mm.
Yaani ukiishi mle ni vitu vya ajabu, unaweza ukalala ukaamka taa zimewashwa, ukaamka mizigo imefungwa kabisa special kwa kuondoka. Hivyo yani ni vitu vya ajabu ajabu kiasi kwamba mtu hawezi kuishi.
Mm, mm.
Unaona? Kwa hivyo mimi nasema ni kudhulumu. Usidhulumu hata kama unaona huyu ni mjane, ameachwa na mume wake, usimdhulumu.
Eh, mm.
Au hawa ni watoto wameachwa, basi ile mali usidhulumu, inakuwa sio nzuri.
Ni kweli. Mm, mm.